Tunayo furaha kubwa kufungua tawi letu jipya, yani Vivo Brand Image, ambayo iko hapa Kariakoo, maeneo ya Agrey, karibu na mataa kabisa. Kwa wateja watano wa mwanzo ndani ya wiki hii wataweza kupata 15% punguzo la bei. Akinunua simu yoyote ya Vivo atapata 15% off kama punguzo la bei. Na cha pili kabisa, kuna simu yetu inaitwa Y20S. Y20S ina GB 128 na RAM 4, ambayo bei ya nyuma ilikuwa ni 559,000, lakini leo tumetaka tumpe ofa Mtanzania wetu ili aweze akaende kutumia bidhaa zetu na kuona ule ubora tunaozungumzia. Atajipatia simu hii kwa 350,000 tu. Ina maana zaidi ya 200,000 imetoka hapo. Tunayo furaha pia kukujulisha kwamba wewe Mtanzania ukifika kununua simu yoyote humu ndani hauondoki bure. Unaanzaje kuondoka bure? Kuna zawadi kemkem, kuna gift set unapata, kuna bottles, kuna speaker za Vivo na nyingine nyingi. Lakini mbali na kupata zawadi extra, tunakupatia glass protector kwa ajili ya kuilinda zaidi simu yako. Napenda kuwatambulisha kwamba bidhaa za Vivo ni bora zaidi, na ndio maana tunakupatia warranty ya miaka 2. Kama mtu hajiamini kwa kile anachokitoa, hawezi akakupa warranty ya muda mrefu. Tunakupa warranty ya miaka 2 kwa sababu tunaamini una uwezo wa kuitumia simu yako bila shida yoyote ndani ya zaidi ya miaka hiyo miwili, miaka 5, 6 na kuendelea. Sema utabadilisha ili kwenda na trendi, lakini ubora wa simu za Vivo ni kiwango cha kimataifa. Na ndio maana tunapokupa warranty ya miaka 2, sio Tanzania tu au Afrika. Simu zetu ni international, ina maana unatumia dunia nzima. Nchi yoyote ukienda unapata service muda wowote. Na kingine ambacho napenda kuwatambulisha ni kwamba tunapenda michezo. Tunapenda kuwafikia vijana zaidi. Sisi vijana tunatumia zaidi bidhaa ambazo zina ubora zaidi. Kamera, wanaofahamu watayaongea mengi zaidi. Betri ni zaidi ya siku 2. Kwa smartphone kukaa na zaidi ya siku 2 sio masiara. Kwa hiyo kamera zetu zina ubora, betri ni the best, na tumefika FIFA World Cup Qatar 2022. Ukiongelea FIFA World Cup, nadhani vijana wengi na hata watu wazima wanaitambua zaidi. Kama tumeweza kufika huko, basi amini kabisa kwamba kuna mambo mazuri mengi yanakuja. Tutakuwa na challenges tofauti tofauti. Stay tuned. Tumeonelea ni vyema zaidi kufungua hapa Kariakoo duka jingine. Unajua Kariakoo ni kama kitovu cha Dar es Salaam kwenye biashara. Kuna wateja wengi sana. Kwa hiyo tunahitaji kufikia wateja wengi zaidi, na napenda nikuhabarishe kwamba sio Kariakoo tu, tunakuja kokote kwingine, tunafika na tutafungua maduka yetu ambayo ni exclusive, na utakuwa na uwezo wa kupata huduma zetu bila shida, bila matatizo yoyote.
Mpaka sasa Vivo kama Vivo tuna miaka almost 3 tayari Tanzania, na katika miaka hii mitatu Vivo tumeweza kufanya vizuri sana kwenye upande wa mauzo na kwenye upande pia wa kuweza kuaminika na Watanzania pamoja. Mfano tumeanza kwa mwaka 2019, lakini mpaka sasa naweza nikasema kwamba kwenye upande wa mauzo tumeweza kufikia almost zaidi ya PCF 10 mpaka sasa. Kwa hiyo hii kwetu ni ishara tosha kwamba Vivo inakuwa na ipo katika sehemu nzuri ama katika nchi ambayo pia inaisupport ama nchi ambayo pia inaipa support, na ni kitu ambacho pia sisi tunaweza kujivunia Vivo kama Vivo, kwa sababu ukiangalia toka tulipoanza mpaka leo hatua tuliofikia, tumeweza kufikia katika hatua nzuri, na hii ni kwa sababu pia nchi kama nchi ama serikali kama serikali pia ina support ama pia inatupa ule ushirikiano wa kuweza kufanya biashara Tanzania. Bidhaa za Vivo ni bidhaa ambazo ni imara na ni bidhaa ambazo Mtanzania akinunua tuna uhakika 100% kwamba ataenda kuitumia na ataenjoy, kwa sababu kama tulivyoelezea mara ya kwanza kwamba ni bidhaa ambazo zina warranty ya miaka 2. Kwa kampuni inapoamua kutoa warranty ya miaka 2 inajiamini na bidhaa ambayo ilionayo, na ndio maana wanaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo ambacho naweza kuambia Tanzania, bidhaa za Vivo wanunue, watumie, na ambao tayari washanunua, naamini sasa hivi pia wapo wanaenjoy na wanafurahia bidhaa za Vivo.
Nimependekezewa kidogo kulingana na hali ya biashara na mashindano, na nimependekezewa kuangalia hiyo kampuni ya Vivo ni nzuri sana kushinda makampuni zingine, na wamenidhamini vizuri. Ndo tunaendelea kufanya biashara na hawa watu. Nasisitiza wote, karibuni, karibuni wateja, karibuni wote wananchi. Hali ya biashara ni ngumu, kuna changamoto nyingi Kulingana na simu, kama kuna simu original, kuna simu ambazo kidogo zinasumbua wateja nini. Naona hizi hazisumbui, iko vizuri, na nimeamua nibaki na biashara hiyo hiyo ya kampuni ya Vivo, ni nzuri, hainiletei matatizo.